Baada ya msemaji wa klabu ya Yanga Sunday Manara kufungiwa kutokujihusisha na soka kwa muda wa miaka 2 sambamba na kulipa faini ya shilingi milioni 20. Sasa kumekuwa na vuta nikuvute inayoendelea mjini kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, watu wengi wakisema ameonewa, huku wengine wakisema ni sahihi kabisa yeye kupewa adhabu hiyo. Sasa hatimaye mchambuzi mahiri wa masuala ya soka hapa namzungumzia Shafii Dauda, naye ameona asikae kimya na akaibuka kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Instagram na kuandika bonge moja la ujumbe kuhusiana na sakata hilo. Nikinukuu ujumbe huo ambao Shafii Dauda ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba kuna vitu havipo sawa kwenye mpira kisa Usimba na Uyanga. Kuna muda tunataka kubadili nyeupe kuwa nyeusi kisa Usimba na Uyanga. This is not fair. Nalitazama sakata la Haji Manara na hukumu ya miaka 2, namna watu wengi wanavyopinga hukumu na kuipa presha kubwa sana TFF, hiyo haipo sawa. Mlikuwa wapi wakati Mbwana Makata anapigwa miaka 5? Rutiko wa Mbeya anachukua miaka 10. Kuna yule kiongozi wa Biashara United kafungiwa maisha na hata mimi nimepigwa miaka 5. Haji sio exception, ni mwanafamilia ya mpira kama ilivyo kwa wengine. Anapopewa hukumu kwa mujibu wa kanuni haipaswi kuonekana ameonewa. Kumbuka hata mimi nilifungiwa kisa tu makala tena ya mtandaoni. Why not Haji dhidi ya rais wa TFF? Tunaupa taswira gani mpira wetu? Tunamaanisha kosa likifanywa na vigogo wa Kariakoo it means linapaswa kufumbiwa macho? Jibu ni hapana. Binafsi ni muumini wa utawala wa sheria. Kila kitu kipo wazi sana. Kama Haji hajaridhishwa na hukumu anapaswa kukata rufaa, ni haki yake. Sioni mantiki ya press na kusigana bila sababu, ni kuonesha mnataka kuwa juu ya mfumo. Sioni sababu ya mvutano. Haji na Yanga wana vitu viwili tu vya kufanya kwa sasa: kukata rufaa kama hawajaridhika au kukaa kimya ili Haji atumikie adhabu yake. Nje na hapo ni kuunajisi mpira wa miguu na kupoteza sifa nzuri tunayoanza kuijenga. Nawaelewa nyote kuwa mnaamini kwenye haki na sheria, lakini kuna utaratibu wake. Napenda sana kumwona ndugu yangu Haji kwenye mpira, ila kuna utaratibu wake naye anafahamu. Basi mufuate. Tunapo codify na kuweka mifumo ituongoze, ni kwa kuwa tunafahamu si ni binadamu na huwa tunakosea. Hatuwezi kwenda bila mfumo na sio kwa ubaya. Inapokuja sheria haipaswi kuwa Simba wala Yanga bali sheria. Akamaliza kwa kuandika Digala. Bwana, mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Ni vizuri zaidi ukituachia comment yako hapo chini kwenye uwanja wa comment. Asante.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.